Wametakiwa kukumbatia hazina mpya ya bima ya afya ya jamii iliyozinduliwa na utawala wa Kenya Kwanza. Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni anasema kuwa mpango huo mpya wa bima ya afya ni uboreshaji mkubwa katika hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali ya NHIF iliyokuwa hapo awali. Akizungumza na wanahabari mjini Eldoret, Muthoni amebainisha kuwa kinyume na taarifa potovu kuhusu SHIF, huduma zote za matibabu ambazo Wakenya walikuwa wakipata chini ya NHIF bado zinapatikana katika bima hiyo mpya ya afya na manufaa ya ziada. Katibu Muthoni aidha amedokeza kuwa kwa sasa Mkenya yeyote anayetembelea vituo vya afya vya ngazi ya pili na tatu anapata matibabu bila malipo, huku akiongeza kuwa vituo vyote vya afya vitaidhinishwa kutoa huduma chini ya SHA, tofauti na mtindo wa awali ambapo Wakenya wangepata huduma hizo kutoka kwa hospitali chache tu.
So many people in the communities who are actually unwell, but they do not know. So SHA again is emphasizing on screening, that the package that you get from SHA and the benefit that you get from SHA comes with screening. You do not have to wait until you're unwell so that you go to hospital. Please get checked, whether it is in terms of cancer and other diseases that may be embroiled in our communities. Again, I have seen faces in need, people who are in dire need, but they do not have that information. We are giving them that information today, and we'll continue doing that for the whole of this week. And this is not just in Chepsaita, we're doing it across the country, that they need to know when they go to the level 2 and level 3 of the facilities, you don't pay a dime. They need to know that we never completely disregarded what they were talking about NHIF, that SHIF is actually an enhanced NHIF, that all the benefits that you would get in NHIF are in SHIF, but we have enhanced it, we have spiced it up. That if you have any chronic illness, you can be treated in any health facility in this country. That if you have an emergency, you don't have to be asked for a deposit so that the doctor can attend to you. That you can be attended in any health facility for an emergency, and then they can claim in SHA.